Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaweza kutekeleza swala ya faradhi kwa jamaa kwa asri. Yoyote ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa uwezo wetu wala si kwa ujanja wetu. Ndugu zangu, nikiingia katika somo langu la hadithi, tukiwa bado hatujamalizia katika mlango wa toba. Ndugu zangu, hiyo mlango wa toba wenzangu walitanguliza kuelezea, na mimi nitashikilia mahali ambayo aliachia. Wanazuoni anasema at-taubatu wajibatu min kulli dhanbi fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah. Tauba ni lazima ikiwa maasia ni baina ya Mwenyezi Mungu, baina ya mja na Mwenyezi Mungu. La tataallaqu bihaqi adami, haifungamani katika haki manani, katika haki ya mwanadamu. Wewe umezini, huwezi enda kumwomba msamaha mtu mwanadamu. Wewe umepiga mtu, huwezi kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, itabidi umuombe msamaha yule mpaka yule mwenye aridhie, mwenye ulimpiga mpaka aridhie, au mwenye ulimdhulumu, au mwenye ulimuibia mpaka aridhike. Nikiendelea katika mada yangu, وعن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله في الأرض الفلات. Anas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahu afrahu, Mwenyezi Mungu anafurahia zaidi bitaubati abdihi, kwa tauba ya mja wake. Mwenyezi Mungu anafurahia zaidi ukimwomba msamaha Mwenyezi Mungu, kutubu kwake. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Min ahadikum, kuliko mmoja wenu, sakata ala ba'irihi, ameanguka juu ya ngamia chake, hina waqad adallahu fil ardi falatina, ikampotea ngamia katika ardhi yenye ardhi ya ukame, yani ardhi ya majangwa, yani ni ardhi ambaye haina nyasi, haina nini, ardhi imekauka, hakuna watu, hakuna maji, mtu akikosa ngamia yake. Mutafaq alayh. Hii hadithi ina riwaya nyingi, na kuna riwaya nyingine inasema wa fi riwayati Muslim, Allahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi, Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi kwa toba ya mja wake. Hina yatubu ilayhi, wakati anapotubu kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu anafurahia akiomba, akiona mja wake anaomba msamaha, anatubu arudi kwake. Ni wengi sana. Wewe si useme mimi nimefanya madhambi nyingi sana, sijui kama Mungu atanasema. Kuna wenye walitangulia, kuna kisa tunajua, kila kuna kisa nyingi sana tunaijua. Kwa ule jamaa wa watu 99 akamwendea kwa shekhe akamuuliza hivi na hivi na hivi. Yule shekhe naye akasema, wewe kama uliua watu 99 utaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu? Haiwezekani. Huyu shekhe yule jamaa akaona si afadhali huyu shekhe nimalizie nikiwa tu 100 ingia kama ni kuingia motoni ingie mzima mzima, akamalizia ikawa 100. Mwenyezi Mungu anafurahia zaidi akiona mja wake anaomba msamaha min ahadin, kuliko mmoja wenu, kana ala rihalati, alikuwa juu ya msafara wake, bi ardhi falati, katika ardhi hiyo ya majangwa jangwa, yani ardhi yenye ukame, ardhi yenye nchi kavu yani. Fanfalatat, na ikamponyoka mimi huyo mnyama, halia juu ya mnyama, waamuhu, kuna chakula chake, washarabuhu, na kuna vinywaji vyake. Faayisa minha, na akatamaa kumtafuta mnyama, yani ya mnyama wake ikampotea. Na katika huyo juu ya mnyama kuna chakula, kuna vinywaji, kuna yani mzigo wake wote kujua hivi ngamia yake, na akatafuta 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 akakosa. Faata shajaratan fastajaa, na akaja kwa mti na kalala, akalala kwa ubavu, fi dhilliha, katika kivuli chake. Wakad ayisa min rihalatiha min rahilati, na akatamaa katika kumtafuta mnyama wake, akatafuta, jua ni kali, hakuna maji, hakuna nini, akachoka akalala.
Fabainama huwa kadhalika, na akiwa katika hali hiyo, idh huwa biha qa'imatun, ghafla akaona akamuona ile mnyama amesimama indahu, mbele yake, kabla akaona ile mnyama ako mbele yake. Fa akhadha biqatamiha, akachukua kamba yake. Thumma qala, kisha akasema, min shiddati farhi, kwa ukali wa furaha, yani amefurahia sana yani, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Akhta, mtume anasema akhta min shiddati alfarh, amekosea kusema hivyo. Unajua ile ndio kuna wale wachungaji wakipoteza mfano kama nini, kama mbuzi ama kama ng'ombe. Sasa ukipoteza asubuhi, sasa jioni ukipata ile furaha unayo, yani utamshukuru vipi Mwenyezi Mungu yani? Ana unakosa njia kumshukuru Mungu yani, mpaka mara nyingine unaweza ona kumshukuru Mungu unaweza kufuru. Kwa kuna yule kisa jamaa alikuwa hana nia kwenda haji huko, alikuwa hana uwezo, alikuwa hana yani, maisha yake ilikuwa dhaifu sana, maisha yake ilikuwa chini sana. Sasa jamaa, kuna siku moja ikatokea ofa ya bure ya kwenda haji huko, kwa haji kuhiji huko. Sasa naye akabahatika katika miongoni hawa watu. Jamaa sasa alipofika pale haji pale Maka pale, ndio kuna ile dua, ukiingia katika mji lazima uombe dua, sio ya kuingia hapo. Ase katika ile furaha yake yani mpaka akakosea akaomba nini dua kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Mpaka hapo nitakomea. Salamu alaykum.